Shazunguka kila pande, huyu binti sijamuona kabisa. Itakuwaje kama bosi akijua kuhusu hili? Nimeongopa mzigo, nimeshapeleka Marekani, lakini ndo kwanza mzigo wenyewe umenichoropoka pale nilipokuwa nimeusendia. Lakini kwa sasa hivi mtihani niliokuwa nao mbele yangu ni mkubwa sana. Ndo nini yani? Inawezekanaje? Hmm? Mbona mambo ni uzembe kiasi gani nimeufanya Chalido? Rina! Rina! Popote ulipo nitakupata tu.
Rancho.
Naam boss.
Nimekuita
Yes boss.
ili nikuagize nikupe kazi ambayo hiyo kazi inaenda kukusafisha ubaya wote ulioko mbele ya Tilion.
Boss.
Kwa sababu yule Tilion sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye ana hisia kali vibaya mno. Na nina matumaini hili zoezi ukilifanya kama nitakavyokuagiza, basi unaenda kuongezwa nyota nyingine mara nyingine tena.
Sawa boss.
Fanya kitu kimoja. Nina kijana mmoja ambaye huyo kijana anaitwa Chuga. Sogea nikupe madini.
Sawa boss, nitafanya hivyo.
Na huyo ndo atakaye kuwa pazia lako la kufunika mabaya yote ulio ukayatenda mwenyewe, na utaonekana msafi mbele ya Tilion. Fanya hivyo ili mambo yako yaende sawa.
Kamanda,
Naam kiongozi.
amekamatwa mhalifu kutoka sehemu ambayo siifahamu, na nasikia mhalifu huyo amefikishwa kituoni. Je, unaweza kunipa dokumenti zake? Maana
Ndio kiongozi, naweza nikakupatia.
Okay, jina la mhusika?
Anaitwa Chuga kutoka Sanali ya Juu.
Chuga toka Sanali ya Juu?
Eh.
Muonekano wake?
Yule Chuga nywele zake amebliga. Anaonekana kama vile muni muni yani.
Ah! Nilijua tu.
Kiongozi, ulijua nini?
Maskini Chuga. Huyo mtu naombeni mtunzeni vizuri, mpe malazi na makazi mazuri.
Kiongozi, mbona hiyo mimi sijaelewa? Unasema mhalifu tumpe malazi apate pa kulala, kula, alafu ni mhalifu.
Kamanda.
Amri moja.
Da. Yaani huyu dogo huyu, yani kwenye vitu ambavyo amevuruga, yani hapa ndo amevuruga kabisa. Na mara ya mwisho nimemwambia kwa nini anajiingiza kwenye vitu ambavyo havifai. Sasa ona kakamatwa. I say, mimi nitasimama kwenye sheria hata kama ni ndugu yangu. Kama ni kuadhibiwa ataadhibiwa, maana hata wengine wanaadhibiwa.
Mavumbini
tulitoka kamanda.
Jambo afande.
Jambo. Afande.
Naam kamanda.
Huku unafanya nini? Na isitoshe hili jumba liko chini ya upelelezi. Nani ambaye amekupa hii mission ya kuingia huko?
Afande, kumbuka mimi ni afande. Swala kukagua ni jukumu langu. Swala la kuingia kwenye jumba hilo ni kazi yangu, kwa maana mimi mwenyewe ni afande. Upelelezi sio paka nipokee oda.
Lakini hiyo kazi tulikuwa tumeshaandaa mamercenary kwa ajili ya kufanyia kazi, na hata huyu unayemuona hapa ni mercenary ambaye nimemleta.
Afande, mimi siwezi kula nikanywa, na ukija kuangalia askari wenzetu huku wanapotea. Afande, nataka nchi yangu iwe na amani. Natamani huyo Pondamali nikimkamata, yani navunja vunja mifupa. Yani afande, nimezunguka jengo zima lakini sijampata. Yani ningemkamata, yani ninge
Afande, vijana kama hawa ndio tunaowahitaji. Ukiwa na kijana kama huyu, hakika nchi itasimama imara.
Sasa afande, nilikuwa nakuchukulia poa, upo vizuri. Sasa kesho mida ya saa 4 naomba ufike kituoni kwa ajili ya kupandishwa nyota ya pili.
Safi sana. Ukifanya kazi na mimi, basi kile utakachokuwa unakifanya kitaenda hivi. Hiyo nyota ya kwanza, hiyo nyota ya pili, bado ya tatu na ya nne, zote zinakusubiri. Lazima ufanye mambo makubwa.
Ni kwa muda mrefu sasa nimekaa nikifanya kazi peke yangu, nimekaa nikifanya kazi nikiwa peke yangu, sina hata kibaraka. Nimechoka kutumia misukule sasa. Nahitaji kumtengeneza mtu kwa mikono yangu na nimpe akili zangu. Alipo nipo, nilipo yupo. Huyu hapa inabidi atengenezwe. Huyu hapa inabidi aje kupambana. Huyu hapa inabidi aje kufanya kila kitu ambacho mimi, hata kitu ambacho kitanishinda huyu atakuja kukifanya. Na kutengeneza. Na kutengeneza. Na nakuja kukupa nguvu. Nikupe na akili yangu. Akili yangu, ndani ya akili yangu nitakupa akili tano tu. Na hizo akili tano zitakuwa zina kazi kubwa sana mno. Utatikisa dunia. Utaitikisa dunia. Wow. Umekuja kwenye dunia. Umekuja kwenye dunia. Nahitaji ufumbue macho ukaione dunia. Fumbua macho kaione dunia. Nahitaji viungo vyako vifanye kazi na usimame uzungumze na mimi. Inuka. Karibu ulimwenguni. Njoo uione dunia. Mimi ndiye Ponda Mali. Nisikilize kwa makini. Sasa nataka uwe kibaraka wangu. Nahitaji kila napokuagiza uende kwa haraka sana, na nimekupa nguvu nyingi sana. Nahitaji ufanye kazi na mimi mpaka nitakaposema basi na kukurudisha kwenye takataka. Una nguvu nyingi sasa. Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda. Mimi ndiye Ponda Mali. Ponda Mali wa kuponda vile vilivyoshindikana. Afande Tilion, nisubiri kwa makini, nipo njiani nakuja. Nakuletea bonge la dude na bonge la surprise, utaenjoy maisha.
We mtoto, usiku huu uko unafanya nini mitaa hii hapa? Watoto wenzako wote ingali wapo wanaoga nyumbani, alafu isitoshe unaona wakubwa wanapita, unakuja unasogea. Kwanza shida yako ni nini? Ina maana usikii nacho? We ni kiziwi eti au kipofu uoni?
We mtoto, sinakuuliza we ni kipofu hauoni au we ni kiziwi? Ninachoongea ni unisikia au? Hey, wewe watoto wa siku hizi mkoje nyinyi? Kwa hiyo ina maana mimi ninachoongea unisikie? Wewe takutandika bakola. Kwa hiyo unachoongea unisikie eti? Nimekwambia hivi, usiku huu huko unafanya nini mitaa hii hapa wakati watoto wenzako wako wanaoga? Sinakwambia toka, nenda nyumbani wewe. Enda nyumbani. Kwani wewe una kichaa eti? Kwa unacheka manini sasa? Vitoto vya siku hizi. Ah. Aya, endelea na jeuri yako, afu wazazi wenu baadaye wanakuja vituoni wanaanza kulalamika watoto wetu wamepotea, watoto wetu wakoje. Endelea, baki hapo hapo, kitakacho kukuta.